Kiongozi wa ODM Raila Odinga amesema kuwa ana matumaini mchakato wa BBI utafufuliwa na mahakama ili kuzihakikishia jamii zilizotengwa nafasi yao ya kisiasa. Odinga alizungumza alipojiunga na wanasiasa wengine kwenye mazishi ya aliyekuwa balozi wa Kenya nchini Nigeria, Daktari Wilfred Machage, katika uwanja wa Kehancha, eneo la Kuria, kaunti ya Migori. Machage ambaye pia alikuwa seneta wa kwanza wa kaunti ya Migori kati ya mwaka 2012 na 2017 ameombolezwa kuwa shujaa wa taifa aliyetekeleza majukumu yake inavyohitajika.
Hii jamii sisi hatutaki kuyumbayumba. Leo tuko hapa, kesho tuko pale. Baba tunamuacha wapi? Alafu tunatafuta haki yetu kwake namna gani? Lazima tumpatie nguvu kama jamii ya Wakuria.
Kiti ambacho Mheshimiwa Machage amekiacha ni kiti kikubwa kwa Wakuria, ni kikubwa sana. Ninajua sio haja, hakuna haja ya kusema jinsi alivyokipata, hiyo sio muhimu. Muhimu ni kwamba sasa nafasi hiyo inahitaji kujazwa na inahitaji kujazwa na Mkuria.
Kuna watu wanajifanya wao ni werevu, saa ile tu wanakumbuka kwamba wanataka ubinafsi, wanatambua wale wachache. Mimi nataka sisi watu wachache, and I'm saying very candidly here, mimi naangalia, hata mimi I want to be a president one day, and that is why I'm following my father, so he can clear the way, afungue njia hivi polepole, level playing field. Akimaliza tu sisi wachache tuko hapo katikati, si ndio namna hiyo? So that we can stop begging people to solve our problems.
Sisi zote ambao tunaomba kura kwa wananchi tutumie lugha ambayo si ya kugawanya wananchi, na kwamba nyinyi ndio wenyewe mtaamua. One of the many candidates that is running for the office of the President of the Republic of Kenya come 9th of August, only one of them will be, one of us will be the president. Si ni kweli?
Lakini yani kitu muhimu zaidi, mimi tunataka kuboresha utawala wa ugatuzi, kuboresha ugatuzi ili watu wote ambao wanaishi katika kaunti wapate haki yao. Hiyo ndio sababu ndani ya BBI tuliweka kitu ambayo inaitwa Ward Fund. Kila ward katika kila constituency ilikuwa inapata pesa yao direct katika there. Alafu ya juu pale iko vile Constituency Development Fund. Sasa ikifanyika namna hiyo, hakuna mtu ambaye anaweza kulalamika. Watu wote watapata haki yao kulingana na matakwa yao na wengi yao. Azimio la Umoja ni umoja ya Wakenya wote. Nataka kabila yote ya Wakenya wawe pamoja, waungane pamoja, tuwache mambo ya ubaguzi.
Wakulima wa mpunga.